To the present day.
Na waziri wa ardhi Alice Wahome ameonya maafisa wa usajili wa ardhi dhidi ya wizi wa mapato ya serikali. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu baada ya kufanya ziara katika afisi mbili za usajili wa ardhi, Waziri Wahome alisema amepokea taarifa kuwa mapato ya serikali yanapotea na kuishia mifukoni mwa watu binafsi. Alionya kwamba maafisa wasiofuata sheria hawana nafasi katika wizara ya ardhi. Waziri huyo alisema kuwa baadhi ya maafisa wasio waaminifu wamekuwa wakifanya mipango ya siri na wanunuzi wa mali ili kupunguza viwango hivyo. Hata hivyo, Waziri Wahome alisema kuwa hatua zimewekwa kuhakikisha kuwa shughuli zote za ardhi zitawekwa kwenye kidijitali ili kudhibiti upotevu wa mapato, huku wizara ikilenga kuongeza mapato ya kila mwaka kutoka shilingi bilioni 15 hadi 30.
And therefore, we have agreed with our officers, generally countrywide, the land officers with my principal secretary, that we must work together with our officers to seal all the loopholes that make the government or Kenyans to lose money that is due to them. You see, Kenyans are paying. They are also willing to pay for commensurate service. But if I'm going to lose stamp duty before it reaches the next level, then it means we are losing very useful money. And sometimes it's because either our officers are working together with the people who are supposed to pay. Basically, that's the only way you can lose stamp duty. We are monitoring the transactions. For me to know whether we are losing stamp duty, I must monitor and do evaluation of the transactions, even know how many transactions are coming to every registry per day. And are we ensuring that every transaction that has a fee has been paid for? In Kiambu, stamp duty is 4% of the, not necessarily of the purchase price, of the value of that property. Are we getting 4% of the value of all the transactions that are for transfer?
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.